Hamjambo popote pale mlipo, karibu katika somo letu leo la Kiswahili. Somo hili ni elimu ya watu wazima. Kwenye elimu ya watu wazima leo nimeweza kuandalia somo la familia, kwani tutajifunza majina ya familia ama waweza sema majina ya ukoo ama majina ya jamaa. Kumbuka familia, ukoo, jamaa manake ni moja. Basi leo tutajifunza majina ambayo yanahusika na watu ambao wanapatikana katika familia moja. Basi tutaanza na yale ambayo tunayatambua kila mara. Kwa mfano, ningependa tuanze na baba. Je, baba ni nani? Sote tunamfahamu baba. Je, waweza eleza vipi baba katika lugha ya Kiswahili? Basi baba ni mzazi wa kiume. Baba ni mzazi wa kiume. Vile vile twaweza muita abu. Kwa hivyo abu aweza itwa vile vile baba, abu ama baba. Mfano wa pili tuna mama. Je, mama ni nani? Mama ni mzazi wa kike. Huyu ni mzazi ambaye ni wa kike. Basi vile vile twaweza muita Nina. Basi waweza sema mama, mamake Fatma ama Nina wake Fatma. Kwa hivyo Nina na mama ni neno ambalo lina maana sawa. Mfano mwingine au neno lingine ambalo tutajifunza leo tuna baba wa kambo. Baba wa kambo. Je, baba wa kambo ni nani? Basi ni vyema uweze kuelewa, huenda ukawa wewe ni mmojawapo ambapo wewe ni baba wa kambo. Baba wa kambo ni baba mzazi asiye kuzaa. Baba mzazi ambaye hajakuzaa. Kwani baba huyu amefanya jambo la dharura ambalo ameweza kukulea bali hajakuzaa, basi yule anaitwa baba wa kambo. Kisha mfano mwingine, maneno lingine, tuna mama wa kambo. Mama wa kambo. Basi vile vile kutokana na baba wa kambo, vile vile mama wa kambo ni mama mzazi asiye kuzaa. Mama mzazi asiye kuzaa. Neno la baba wa kambo, mama wa kambo ni maneno ambayo ni ya kawaida, kwani hayana haja ya kuwa na mshikila wowote. Ni maneno ambayo yameweza kutumika pale katika lugha ya Kiswahili, kwani nasikia maneno ya kushtua wakati ambapo unasikia baba wa kambo ama mama wa kambo, manake ni maneno ya kawaida, ni majina ambayo yanatumika katika familia ama katika jamii ama katika ukoo. Jina lingine ambalo tutajifunza leo ni halati. Halati vile vile waweza mwita hale. Halati ama hale. Je, halati ama hale ni nani? Basi halati ni dadake mama. Huyu ni dadake mama. Aweza kuwa mkubwa au mdogo kwa mamako, bali ni dadake mama, utamuita halati ama hale. Vile vile tuna neno kama vile mjomba. Mjomba. Mjomba kwa Kiswahili vile vile tunaweza muita hau. Mjomba au hau. Je, mjomba ni nani katika familia? Mjomba ni kakake mama.
Kakake mama ni kaka ya mama, anaitwa mjomba ama vilevile waweza muita hao. Jina lingine la ukoo tunalo ni shangazi. Jina lingine ni shangazi. Shangazi vilevile anajulikana kama mbiomba. Weza muita shangazi ama mbiomba. Je, shangazi ni lugha ambayo tumeizoea pale bila kutaja mbiomba. Je, shangazi ni nani? Shangazi ni dada ya baba. Huyu ni dadake baba. Jina lingine ambalo tutajifunza leo ni mjukuu. Mjukuu. Je, mjukuu ni nani katika familia? Mjukuu ni mtoto wa mwana. Mtoto wa mwana. Mtoto wa mwana anajulikana kama mjukuu. Basi nimeweza kuandalia mifano zaidi zaidi ambazo tutajifunza leo, majina ambayo yanaambatana na ukoo. Baada ya mjukuu tuna kitukuu. Tuna kitukuu. Je, umewahi sikia jina kitukuu? Je, kitukuu ni nani katika ukoo ama katika familia? Kitukuu ni mtoto wa mjukuu. Huyu ni mtoto wa mjukuu. Basi wakati ambapo mjukuu wako pale ataweza kupata mtoto, basi mtoto yule utamuita kitukuu. Mfano mwingine, neno lingine, jina lingine, tuna kilembwe. Kilembwe. Je, kilembwe ni nani? Ama umewahi sikia neno kilembwe? Kilembwe ni mtoto wa kitukuu. Mtoto au mwana wa kitukuu. Kumbuka ukoo hauishi, bali tunapoendelea kuzaa zaidi na zaidi tunayapata majina tofauti tofauti. Jina lingine la ukoo tuna kilembwekeza. Kilembwekeza. Je, kilembwekeza ni nani katika familia? Kilembwekeza ni mtoto wa kilembwe. Huyu ni mtoto wa kilembwe, anaitwa kilembwekeza. Jina lingine ambalo linatokana na jamii tuna wifi. Wifi, natumai jina hili tumeweza kulisikia, tumelitumia mara kwa mara. Je, wifi ni nani? Wifi ni dada ya mume. Dada ya mume wako utamuita wifi. Mfano mwingine ama neno lingine tuna mpwa. Mpwa. Je, mpwa ni nani katika familia? Mpwa ni mtoto wa dada ama mtoto wa kaka. Huyu ni mtoto wa kaka, mtoto wa kaka yako, yani mtoto wa kaka au wa dada. Wakati ambapo dada anafanikiwa na mtoto ama kaka anafanikiwa na mtoto, basi mtoto yule utamwita mpwa. Yule ni mpwa wako. Lingine tuna mwamu. Vilevile mwamu ni jina ambalo hutokana na familia, hutokana na ukoo. Je, mwamu ni nani? Umewahi kusikia jina mwamu? Mwamu ni kaka ya mke. Kaka ya mkeo utamwita mwamu. Mfano zaidi, kumbuka aliweza kueleza kwamba ninayo mifano zaidi ambayo itaweza kueleza watu ambao wanapatikana pale kwa familia. Kwa hivyo mfano mwingine tuna mkaza mwana.
Mkaza mwana. Je, mkaza mwana ni nani katika familia? Mkaza mwana ni mke wa mwana. Huyu ni mke wa mwanao. Yaani katika lugha ya Kimombo tunasema daughter in law. Anaitwa mkaza mwana katika lugha ya Kiswahili. Kisha jina lingine ambalo ningependa tulisome leo, tuna amu. Amu au waweza sema ami. Amu au ami. Je, amu ni nani au ami ni nani katika familia? Amu ni kaka ya baba. Kaka ya baba anaitwa amu ama ami. Lingine ni mkaza mjomba. Je, mkaza mjomba ni nani pale katika familia? Mkaza mjomba ni mke wa mjomba. Huyu ni mke wa mjombako, anaitwa mkaza mjomba. Jina lingine tunalo ni binamu. Binamu ni jina la ukoo ambalo ni mtoto mvulana wa amu. Kisha tuna binti amu. Binti amu ni mtoto msichana wa amu. Vile vile tuna jina mkoi. Mkoi ni mtoto wa mjomba au wa shangazi. Katika lugha ya Kimombo tumezoea kusema cousin. Kwa hivyo kwa Kiswahili sanifu ni mkoi. Tuna mwanambee. Mwanambee. Mwanambee ni mtoto wa kwanza kuzaliwa, yani firstborn. Kwa hivyo lugha ya Kimombo tunasema firstborn, katika Kiswahili ni mwanambee. Kisha tuna mziwanda. Mziwanda vile vile tunamuita kichinja mimba. Kama kawaida tumezoea lugha ya kitinda mimba, basi yule ni mtoto wa mwisho kuzaliwa, anaitwa kichinja mimba ama mziwanda. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili. Natumai umeweza kujifunza majina ya ukoo ambayo haukuwa unayatarajia kuyajua, haukuwa unayajua hapo awali. Basi somo hili letu la leo limekuwezesha uweze kujua majina tofauti tofauti ambayo yanahusika na familia, jamaa ama ukoo. Basi baada ya hapa ninalo zoezi ambalo nimeweza kukuandalia. Kumbuka zoezi ni desturi iliyo katika hali ya kujifunza ama kusoma. Zoezi letu la leo, utatunga sentensi ukitumia maneno haya. Neno la kwanza, tumia mwanambee. Pili, tumia wifi. Tatu, tumia mpwa. Nne, tumia mkoi. Na tano, tumia amu. Utaunda sentensi ukitumia majina haya ambayo yanatokana na ukoo ambayo tumeweza kujifunza kwa siku ya leo. Basi kufika pale nitakuwa sina budi kulitamatisha somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza majina ya familia, majina ya ukoo ama vilevile waweza sema majina ya jamaa. Asante sana kunisikiliza, asante kwa muda wako na uwe na wakati mwema.